Namna pekee ya kwanza kuzuia ni kuhakikisha tunasafisha mashamba yetu kwa wakati. Namna nyingine pia ya kuzuia ni kupuliza viuatilifu vilivyoshauriwa na TARI, mfano Dudba. Sasa hapa kwenye kupulizia ndipo tutahitaji ule utaalamu wa maafisa wetu kilimo wa bodi na pia wa halmashauri, kuhakikisha tunatoa elimu kwa wakulima wetu namna nzuri ya upuliziaji. Tuhakikishe katika kila lita moja ya maji tunaweka cc 5 za kiuatilifu au milizi 5 za kiuatilifu, ndipo tutaweza kucontrol hawa wadudu. Na wakati wa upuliziaji, hakikisha mkulima anapulizia ndani ya mkorosho, sawa, na nje ya mkorosho. Kwa nini? Ndani ya mkorosho wale wadudu tumeona athari zake kwanza kule kwamba wakishashambulia shamba lako wanakunja lile jani. Tukishambulia nje tutakuwa na asilimia nyingine kiasi ambacho tutasalia au wadudu kwa ndani. Kwa hiyo tunalazimika kupuliza ndani ya mkorosho na nje ya mkorosho ili angalau kwa kiasi kikubwa tuweze kuwatokomeza hawa wadudu nondo. Ardhi ambayo inatiririsha maji, yani mvua inaponyesha maji yana ile ya mabondeni, asilimia kubwa huu udongo huu, ili tatizo la mnyauko fusari ndipo linashambulia, kwa sababu yale maji yanapokuja maana yake yanaondoka na kila aina chembe za rutuba ndio zinapeleka huko mabondeni. Kwa hiyo ile ardhi maana yake inabaki bila rutuba yoyote. Mwisho wa siku linatokea ili janga la mnyauko fusari na kwenda kusababisha fangasi katika mizizi ya mikorosho. Tayari mizizi ya mikorosho ikishakuwa na fangasi ndipo linaanza kuibuka hilo tatizo la mnyauko fusari. Dalili zake: majani ya mikorosho kubadilika rangi na kuwa ya njano, na hatua inayofuata mkorosho kukauka kabisa. Udhibiti wake kwa sasa, juhudi kubwa za kiutafiti zinafanyika ili kuondoa tatizo hili. Kwa sasa bado tunatumia njia ya asili kukata mkorosho ulioathirika na pia kuchoma moto yale masalia yote ambayo tayari umeathirika na umekata. Na kifaa tunachotumia kukata tusitumie tena kwenda kukata kwenye mkorosho mwingine,